Aye, oh, ni salama, salama rohoni. Oh.
Amen, amen, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibu sana rafiki yangu, mtumishi wa Mungu, mahali popote unaponisikiliza na kunitazama na kunipokea, kunipata katika, ili tukaweze kubarikiwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu wa uzima ametupa nafasi tena ya kuweza kusemesana pamoja. Na leo nataka niongee kuhusu kitu cha tofauti sana, mtu wa Mungu, na kitu ambacho kimefunga watu wengi katika ulimwengu wa sasa. Maana unaweza kujiuliza ni kwa nini ulimwengu unakaa jinsi ulivyo, ulimwengu unakaa vile ulivyo, watu hawabadiliki, makanisa yako kila mahali popote, dini zimefunguliwa kila maeneo yote, siko kila mahali popote, na zimekuwa hata nyingi sana hata kuliko zile vilabu ambazo zimewekwa katika ulimwengu huu wa sasa. Lakini leo nimepata ufunuo fulani, mtu wa Mungu, na ninatamani nishare na wewe kuhusu ufunuo huu ili nikujulishe nini ambacho kimefunga watu, ili hata wewe unanisikiliza na kunitazama kupitia kwa mtandao huu uweze kujiangalia, uone kwamba labda wewe unaweza kuwa umefungwa kwa njia moja, ama labda uko kwenye umateka fulani bila kujua. Lakini ndiyo Yesu Kristo mwana wa Mungu akusaidie kutoka kwenye umateka wa mtu yeyote, ili uweze kusaidika, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo niseme hivi, mtu wa Mungu, kwamba ni mambo mengi ambayo sasa katika ulimwengu yamefunga watu. Kama vile Yesu alifundisha, kuna kipindi Yesu alikuwa anaongea kwa kile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 21 na mstari wa 34 na 5 na 6 kuelekea chini. Kuna mahali Yesu alisema kwamba kuna watu ambao kwa sababu ya masumbuko ya maisha ya dunia hii watajipata kwenye hatari mbaya, mtu wa Mungu aliye hai, na watafika mahali wawe kwamba wanashindwa kuendelea na kustahimili katika wokovu ule ambao watakaokuwa wameupata wa Yesu Kristo. Na leo hii ukiangalia utaona kwamba kweli kabisa kabisa, kabisa watu wengi wanabadilika kila siku. Mtu ulimwacha jana akiwa ameokoka, lakini leo ukirudi katika maisha mwake unapata kwamba ushuhuda wake ni wa tofauti na ule ulikuwa ni wa jana. Na alafu unajiuliza swali moja kwamba je, ni kwa sababu gani na makanisa yamejaa kila maeneo? Kanisa ndio makanisa yako kila maeneo, mahubiri yako kila maeneo, mtu wa Mungu aliye hai. Hebu tuone mstari huu ulio kitabu cha waraka wa pili wa Petero ile sura ambayo ni ya pili na mstari ule ambao ni wa 18. Tuone neno hili linasema namna gani. Nasema, maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi huwaadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu. Alafu inasema wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa ni mtumwa wa yule mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni neno ambalo Petero aliliandika. Na Petro alipokuwa akiandika maneno haya, alikuwa anayaandika akionya kuhusu kina nani? Maana Petero anawaonya watumishi wa Mungu, anatuonya sisi wale ambao tumeshaingia kwenye msingi wa Yesu Kristo, msingi wa neema, akisema kwamba tuelewa kwamba mtu yeyote ambaye anatumika nje ya neema hawezi kuwa ni mhubiri mzuri. Mtu yoyote ambaye anatumika nje ya angano la Bwana Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai hawezi kuwa ni mtu ambaye moyo wake ni msafi. Huu ufisadi unapotajwa, kwa nini Bible inataja ufisadi, mtu wa Mungu aliye hai? Kwa nini ufisadi utajwe ndani ya kanisa? Kwa nini ufisadi utajwe kwenye Injili? Maana amesema hapa kuna wahubiri ambao wanatokea siku za mwisho, ambao wanaonekana wakiwa na matangazo ambao ni ya gharama sana mno. Wanatoa matangazo ambayo si ya kawaida, wakisema njoo umuone Yesu ambaye amefufuka jana, njoo uone mtu mkubwa wa Mungu aliye hai. Anasema wana matangazo tena mengine ambao yanahusiana na kuhusu ule utumwa ama ule ukombozi ama kuhusu ule ufungo, kile kifungo ambacho kimefunga watu. Na kwa sababu watu wamejaa shida na watu wamejaa matatizo, wamejaa mateso, yale matangazo yanaandaliwa yakiwa yanalenga zile shida ambazo zina wanadamu tu Mungu aliye hai. Na hapa ambayo inasema ya kwamba hawa watu shida moja walio nayo ndio hii ya kwamba kuna watu wanaonekana wanakimbia kutoka katika ile maisha ya zamani ya dunia. Kuna watu ambao wanaonekana kwamba wakiwa wamechoka, lakini kabla hawajafika mahali pale ambao ni salama, kabla hawajafika mahali kuna ukombozi wa maisha yao, wanajipata kwamba wameanguka kwenye mikono ya mabloka, watu ambao wamewaotea njiani, wanawakamata. Biblia inasema nini? Wanawaadaa watu walioanza kukimbia kutoka kwenye ulimwengu wa uharibifu. Na Biblia inasema hapo wakiwakamata, wanawakamata na mafundisho kusema kwamba wanawaahidia uhuru, lakini wao wenyewe ni watumwa, mtu wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndiyo kitu nimejua kwamba kimefunga watu. Ninapokuwa nikihubiri neno hili, mtu wa Mungu aliye hai, nahubiri nikiwa na ujasiri na nikiwa na confidence na kile ambacho naongelea kuhusu mtu wa Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Maana watu wengi, asilimia kubwa ya wale watu ambao wanatuhubiria injili siku za leo, wengi wao ni watumwa wa shetani, wengi wao ni watumwa wa uharibifu, wengi wao ni watu ambao tayari wamekamatwa, wamenaswa, wako kwenye ufalme mwingine, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio maana hawana haja na maisha ya kiroho, hawana haja na mtu kwamba anaenda mbinguni ama anaingia wapi, mtu wa Mungu aliye hai. Ndio Yesu aliongea habari zake, alisema mchungaji wa kulipwa. Sio lazima mchungaji wa kulipwa awe ni mtu yule ambaye ameajiriwa. Unaweza kuwa mchungaji wa kulipwa kwa sababu gani? Maana kama utahubiri injili ya Yesu Kristo, ukihubiri ndio upate faida, ukihubiri ndio upate pesa, ukihubiri ndio upate zile vitu ambazo wengine utamani. Utakuwa wewe kama vile Yesu alisema sawasawa na mchungaji ambaye ni wa kulipwa. Na alisema mchungaji wa kulipwa ni yeye huona kondoo sikiwa sinakuja kufahamiwa na mbwa mwitu, na yeye anasiondokea sinakuliwa, maana ana mzigo. Na hiyo ndiyo tatizo kubwa ambalo tuko nalo siku za leo. Kuna watu wana mwito wa ukweli, kuna watu ambao Yesu amewatembelea na amewapa mwito wa kuhubiri injili hii, na ndio wanaitetea wakihubiri bila kutia maji. Lakini kuna wengine ambao wao wameingia kwenye injili na kusudi fulani, na ndio hao ambao Bible imewaita kama waoteaji. Maana mtumishi wa Mungu akihubiri maandiko haya anafunua wasiwasi ya kwamba kuna wahubiri ambao wanakaa ni kama waoteaji, wanaotea mtu yule ambaye tayari amechoka, yule mtu ambaye amesema nimechoka na dunia, yule mtu anasema nimechoka na maisha ya kukaa nje ya Yesu Kristo, na anasema natamani kuona mahali Yesu yuko. Sasa Biblia imesema kwamba hawa wajamaa wanakuotea saa hizo. Sasa wakati unataka kufanya ule uamuzi, wanakuotea, wanakukamata, wanakufunga kwenye jela yao ama kwenye prison yao, wakikuaidia uhuru, na wao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ni kufungwa. Hebu nisikie huyu mzee vile unasema. Unasema hivi, unasema wakiwaahidia uhuru na wao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Amen. Wao wenyewe ni watumwa wa uharibifu, wanakuahidia uhuru. Wewe hujasikia matangazo mengine ambao kila saa yamekuwa yakiwa kwenye internet ama kwenye television na kila mahali, wanasema mtume fulani ama nabii fulani siku fulani ndio ako na siku yake, ndio siku yake ameitenga kama siku ya ukombozi. Wanasema siku ya ukombozi ni siku fulani. Yaani hawasemi kwamba Yesu anafanya kazi kila siku. Yaani siku ile Yesu anakomboa watu peke yake ni siku ya Wednesday. Siku ile Yesu anakomboa watu peke yake ni siku ya Friday. Ina maana kwamba kama utashikwa na ugonjwa utangojea mpaka Friday na ule ugonjwa ambao uko nao, mtu wa Mungu aliye hai. Yaani ni mablockers. Na ndio hao Petero amewaita watu wa kuotea njiani, ambao wanawaotea wale watu ambao tayari wamenasuka, wamenasuliwa, wametoka kwenye ile njia ya uharibifu, wanatembea wakitafuta mahali pana usalama wa maisha yao. Na Biblia inasema kwamba kabla hawajafika mahali penyewe, kabla hawajafika mahali pale pana uzima wa maisha yao, wanajipata wameanguka kwenye mikono ya mablockers, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio nimesema kwamba kitu kile usishangae kuona watu wakiwa wamefungwa. Huwezi kaa na mtu ambaye amefungwa na akaachilia uhuru ndani ya maishani mwako. Huwezi kaa na mtu ambaye ni mtumwa wa shetani na akasababisha hali ya uungu ndani ya maishani mwako, kwa sababu kile kimemjaa mtu ndio kinamtoka, na atajenga watu kwenye msingi ule ambaye yeye huko. Na ndio umesikia kila saa kwenye mafundisho yangu, mtu wa Mungu unanifuatilia mimi, nimekuwa nikifundisha kuhusu mafundisho yale yaliyokuwa na Yesu na mitume. Nimekuwa nikiangalia kuhusu heresies zile zimeingizwa kwenye injili ya Yesu Kristo na zile vitu ambazo asifai kuwa kwenye injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili nitetee injili na nisaidie mtu ambaye anatamani kuona ufalme wa mbinguni. Maana si nilisema juzi kwamba siko mahali hapa nijitangaze, siko mahali hapa niuze jina la kanisa lile ambalo nahubiria, mtu wa Mungu aliye hai, lakini niko mahali hapa nisaidie mtu ambaye anasema mimi nataka kumuona Yesu, nataka siku moja nimuone mwana wa Mungu aliye hai, nataka nimuone Yesu ambaye aliyenifilia, nataka nimuone Yesu aliyeniokoa, nataka nione wale mitume waliokuwa na Yesu. Huyo ndio mtu niko na haja na yeye, nimsaidie, nimjenge kwenye msingi wa kweli, ili asije akajikwaa kwenye mikono ya watu kama hawa, mtu wa Mungu aliye hai. Hebu sikia maandiko mengine ambayo Petero aliongea kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero tu. Hapo hapo kuna mahali aliongea kuhusu watu wa sampuli kama hii. Alisema nini kuhusu watu wao? Na hiyo ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, ile sura waraka wa kwanza wa Petero, waraka wa kwanza wa Petro. Hebu sikia hii neno, mtu wa Mungu aliye hai.
Ndio uone kile kitu ambacho Petero aliongea hapa. Ndio ujue kwamba kuna vitu vingi Petero alikuwa anafunua. Watu hawa ni watu waliopotea, mtu wa Mungu aliye hai. Ni watu ambao wanakuotea, wanakukamata, wanakuweka kwenye mitego nyingine ambayo si ya kawaida. Na Mungu wa uzima atatusaidia ili kuelewa nini kiko. Biblia inasema namna hii. Kitabu cha waraka wa Petero, kitabu cha waraka wa Petero ni hiyo tu ya pili, Hiyo waraka wa pili wa Petro sura ambayo ni ya 3. Hebu sikia hii neno. Inasema mtu wa Mungu. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro, ya pili wa Petro ile sura ambayo ni ya 3. Anasema hivi, anasema basi wapenzi, wewe nianzie mahali pale hivi. Nianzie verse number 14. Inasema kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika imani, katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele zake. Alafu anasema nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa na Mungu. Amen. Anasema vile vile katika nyaraka zake zote pia akitoa umo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Anasema hivi, katika nyaraka zake Paulo kuna mambo ambayo ni magumu ambayo mtu anaweza kosa kuyaelewa. Anasema na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara uyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa upungufu wao wenyewe. Verse number 17 inasema basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao waarifu, mkaanguka na kuacha udhibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Huyo ni Petro anaonya bado. Petero anaonya kuhusu hao mabloka. Petero anaonya kuhusu au wahubiri ambao ni bandia. Petero anaonya kuhusu hawa watu ambao tumeona kwamba waotea watu wale ambao wanakimbia kutoka kwenye njia za udanganyifu wakimkimbilia Yesu Kristo, wanawateka nyara huku wakihubiria huku wakitangazia watu uhuru, na wakati wao wenyewe ni mateka wa uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa amesema namna gani mtumishi wa Mungu aliye hai? Amesema ya kwamba tukitangulia kujua mambo hayo, tujilinde nafsi zetu, tusije tukachukuliwa na kosa la hao wahalifu. Amen. Tukaanguka na kuacha udhibitifu wa imani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sio vingumu, sio vingumu vile unavyokaa na wale watu, vile unavyozidi kuassociate with these people, ndivyo wanachange maisha yako, ndio wanachange kiroho chako, mtu wa Mungu aliye hai. Kama juzi nimekuwa nikishangaa na kuna kitu kimenikujia kwenye mawazo juzi juzi, na ambacho sijui kama kwa ndani yako kimekuingia namna hiyo. Nimekuwa nikiona kwamba wachungaji wengi na makanisa mengi, kila dini hapa chini ya jua, sikiwa na juhudi sana vile wanaweza kukutanisha watu wawe kitu kimoja, yani vile watu wanaweza kukuja kuwa kitu kimoja, yani kama ni Mkristo wa dini hii, huyu wa dini hii na huyu wa dini hii, vile wanaweza kuwa kitu kimoja, mtu wa Mungu aliye hai. Na nikashangaa nikauliza, kwani injili imekuwa ni kama siasa? Maana siasa ndiyo zinahubiriwa huku nje, wakisema kwamba kama ni kabila hii na kabila hii washikane wawe kitu kimoja. Injili sio siasa, mtu wa Mungu aliye hai. Yesu mwenyewe alisema kile kitu kinachoweza kutuweka pamoja, alisema ni injili tu yake mwenyewe, ni imani yake mwenyewe pekee, mtu wa Mungu aliye hai. Ni mtu atoke kwenye ile imani ambao amekaa ndani yake ambao haina Kristo, imani ile ambao haikubaliani na mambo ya kiroho, atoke kwenye imani hiyo aingie kwenye imani hii takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana nikihubiri hii na wewe uhubiri hii, mtu wa Mungu aliye hai, itakuwa kwamba ni vigumu sana sisi kushikana pamoja. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kile kitu kinachotuweka pamoja kama Wakristo ni kule ni ile injili, ni kukaa katika injili, injili ya Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sasa ndio unasikia naye mtumishi wa Mungu mahali hapa akiongea, anasema tukitangulia kujua hayo, tujilinde nafsi zetu, tusije tukachukuliwa na kosa la hao wahalifu. Wameitwa wahalifu. Kwa nini wameitwa wahalifu? Maana wanaahidia watu uhuru wakati wao wenyewe ni mateka wa uharibifu, mtu wa Mungu aliye hai. Na hivyo ni kusema watu wamefungwa, wahubiri wamefungwa, makanisa yamefungwa, Wakristo wamefungwa, kwa wanaume kwa wanawake wamefungwa, wamekaa kwenye umateka, umateka ambao ni wa shetani. Na lazima watu wahubiriwe injili ile ambayo ni ya kweli, Yesu Kristo, ndio wapate uzima Wa milele, mtu wa Mungu aliye hai. Soma mstari wa mwisho alafu nikuachie mahali ndio siku nyingine tuweze kuendelea sana, mtu wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Yohana kuna kitu Yesu aliongea mahali pale, ile Yohana 1, ile Yohana 8 na mstari wa 32. Anasema hivi, Yesu akasema hivi, hebu nianzie verse number 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliokuwa wamemwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Akasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ina maana kwamba katika utumwa wowote mtu anakaa, katika utumwa wowote ambaye mtu amefungwa katika, kitu kinachoweza kumkomboa ule mtu ni ule ukweli wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hakuna ukweli mwingine, mtu wa Mungu. Ukweli ninaokuhubiria siku ya leo ndio ukweli ambao unaweza ukakuweka huru. Ni vizuri uchunguze, uone mahali ambapo ulipo, uone dini ambayo uko ndani yake, uone kanisa ambayo uko ndani yake, uangalie mhubiri ambaye uko ndani yake, mtu wa Mungu aliye hai, ndio ujue kwamba uko kwenye mahali pazuri ama uko kwenye prison. Maana nimeshatangulia kusema kwamba kile kimefunga watu siku za leo ni kutokujua ule ukweli. Ni kweli saa hii dini zimemeza watu wengi, dini zimejaa watu wengi, kila mtu ni kama ameokoka. Ukienda kwa jirani yako, jirani ameokoka, hata kwa mlevi ameokoka, hata kwa kahaba ameokoka, kila mtu ameokoka, anasema kwamba ameokoka. Yaani nini? Kwamba ukimhubiria injili hii anasema ameokoka. Yaani wako na njia ya kuepa injili. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanafikiri kuwa ndani ya kanisa fulani ama kuwa na cheti cha kanisa fulani ama kwamba nimebatizwa ama kwamba huwa naapia kwenye kitabu cha matoleo, labda ndio ninaweza kuwa nimeokoka. Lakini hiyo sio wokovu, mtu wa Mungu aliye hai. Wokovu wa kweli ni ule unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo kupitia kwenye mafundisho ya kwanza ya msingi ya mitume wake, na baada ya hapo unaendelea unajua mambo yaliyo kweli ya Yesu Kristo. Ndio unaona Yesu akiwaambia hawa Wayahudi ambao tayari walikuwa wamemwamini, hawa Wayahudi hawakuwa wanampinga Yesu, hawa Wayahudi hawakuwa kinyume cha Yesu Kristo, walikuwa wamemwamini Yesu wa uzima. Lakini Yesu akawaambia, ikiwa mtakaa ndani yangu na maneno yangu myaruhusu yakae ndani yenu, hapo ndipo mtajua ule ukweli. Na akasema na ule ukweli utaweza kuwaweka huru. Kwa hivyo kitu kimefunga watu sasa leo, umateka mwingi wa watu, ukubali usikubali, umateka wa watu, amen, umateka wa watu saa hii ni zile dini ambazo siko hapa chini ya jua. Ukweli huo ndio ukweli wa mambo. Umateka wa watu, mtu wa Mungu, hata sio zile dhambi ambazo watu wanafanya. Kama sasa nikuulize, ukisungua kwenye tauni hii Nairobi hii, Machakos hii, kila kona ambao unakaa kwenye ulimwengu wa sasa, hata kwenye nchi yako hiyo ni Tanzania ama Amerika ama wapi, nenda uangalie, utapata kwamba makanisa ndio mengi kuliko vilabu. Aya, wanasema kwenye Kenya yetu kwamba asilimia 85, 85% wanasema they are Christians, ni watu ambao wanamjua Mungu. Hii 15% ni ndogo sana, mtu wa Mungu, haiwezi kuchange 85. Mimi kwamba basi kama 85% ndio Wakristo, ina maana kwamba hao ndio wafungwa. Maana uharibifu kama ungekuwa ni Wakristo ambao ni real, kungekuwa na change. Hakungekuwa kunatangazwa mambo ya ufisadi kwenye serikali, ufisadi kwenye kijiji, vituko kwenye vita, wizi, ujambazi, uuaji na vitu na ubakaji na vitu kama zile. Asingetajwa kwa sababu gani? Maana 15% haiwezi kuchange 85%. Lakini ukweli ni kwamba hii 85% yaweza kuwa ndio watu wamefungwa kwenye madini za watu. Wewe kama umesikia habari hii, mtu wa Mungu, unaweza ukajikomboa, unaweza ukajitoa. Na njia ya kujitoa ni salama tu, mtu wa Mungu aliye hai, ni kujisomea neno, kujua ukweli kama huu na kuhifadhi ndani ya moyo wako, mtu wa Mungu aliye hai, ndio uweze kuwa mtu salama. Yesu akawaambia wanafunzi, akawaambia hawa Wayahudi waliokuwa wamemwamini kwamba ikiwa, akasema nini? Aliwaambia namna hii, akasema kwamba, akawaambia nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Akasema na tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mungu akusaidie na Mungu akubariki na akutembelee mahali ambapo ulipo. Endelea kunifuatilia mtu wa Mungu kwenye mafundisho haya ya neema, ili usidi kupata baraka, baraka tele. God bless you so much. Bwana akubariki. Ukiwa na jambo lolote, either lahitaji maombi ama lahitaji msaada wa kiimani ama wa kineno, mtu wa Mungu aliye hai, unaweza kunicontact kupitia hizo namba zangu ziko hapo chini. Nimekuwa nikiona watu wakinicontact, wengine kutoka Tanzania, kutoka Uganda na hata katika Kenya hii yetu, na nimekuwa nikipokea hizo baraka na kusikia watu vile wana mawazo gani kuhusu ile injili ambayo anahubiri ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hata wewe ukiwatch hii message, acha comment hapo chini, na kama unataka kuwasiliana na mimi, tumizo contact na utabarikiwa. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.
Mambo yote